Asante ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru kwa sababu leo mmekuja kwangu na mko wengi. Mungu awabariki sana. Tunajua mwenge umeingia mkoa wa Mara, nampongeza mkuu wa mkoa kwa kupokea mwenge Serengeti ikitokea huko mkoa wa Arusha. Ndugu zangu, tuendelee kujitokeza kwa wingi sehemu ambazo mwenge inakwenda kukagua miradi, kwa sababu miradi yote inayotengenezwa ni ya kwetu sisi wananchi. Serikali wao kazi yao ni kututengenezea wananchi. Kwa hiyo mjitokeze ile miradi inavyosemwa kama wananchi, wanapokagua miradi kwenye wilaya zenu, wanapokwenda kila wilaya na wanapokwenda kila kata, mhakikishe mnajitokeza kama mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa mkoa, mlikuwa mnaunga mkono. Nilivyokuwa mwenyekiti wa mkoa mwaka jana, mimi ndio nilipokea mwenge. Nashukuru wananchi walijitokeza sana kwenye miradi yote. Ingawa sisi kazi yetu ilikuwa kupokea na kukabidhi, lakini kwenye wilaya zote wakuu wa wilaya walifanya vizuri. Wenye viti wa chama walihakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo nafasi safari, naomba tu mwenge inapopita kwenye wilaya yako na inakwenda kwenye kata yako, mjitokeze kwa wingi kuhakikisha hiyo mwenge inapozindua miradi, kwa sababu miradi yote inayotengenezwa ya serikali, sisi Chama cha Mapinduzi ndio ni miradi yetu na tunaikagua. Naomba na mwenge inapoendelea kukagua miradi na kuzindua miradi mingi, mingine inafunguliwa, mingine inazinduliwa, mingine inawekwa jiwe la msingi. Tujitokeze na tuhakikishe kwamba tunaendelea kumuunga rais mkono, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano yuko makini. Mpaka sasa leo wananchi wameongea mambo ya tozo zamani, ni kama sasa hivi wanavyopiga kelele bandari, haya yote yatapita tu ya bandari hiyo. Tozo tozo, walipiga kelele sana, lakini leo rais amesikia kilio cha wananchi, amesikia kilio cha wananchi. Nadhani juzi mmemua nyie kama watu wanaoangalia taarifa habari kama mimi, hakuna taarifa habari ambayo inanipita. Tozo ambao wananchi walikuwa wanaongelea, rais amesikia kilio cha wananchi. Tunampongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndio maana namwambia wananchi, hakuna kitu ambacho rais wetu asiaoni. Hata tukisema rais wetu yuko makini, rais wa Jamhuri ya Muungano yuko makini. Kwa hiyo sisi tuendelee kumuunga mkono, tuachane na watu ambao kazi yao ni kumharibia rais jina na kutaka kudhoofisha kazi zake. Kuna watu wanaotaka kumdhoofisha rais. Tusikubali wana Chama cha Mapinduzi, tusikubali wananchi. Tuendelee kumuunga rais mkono, tuendelee kuunga rais mkono. Haya mambo ya bandari yameshaisha. Sisi tuangalie mbele, tusiangalie nyuma. Tuangalie mbele. Tuendelee kumuunga rais mkono. Rais wetu yuko makini, wananchi mkisema maneno anasikia. Kwa hiyo tuendelee kumuunga rais mkono. Unaona sasa mambo ya tozo ameyasikia. Na wale watu hata hiyo bado. Kuna watu walikuwa wanafungiwa milango, watu wanakimbizwa. Rais ameona, wananchi wasisumbuliwe. Kwa hili pia rais anaona. Kwa hiyo naomba tuendelee kumuunga rais mkono wananchi, na tuendelee kumsemea rais. Tusikubali kupotoshwa na watu wachache. Hapana. Tuendelee kukaa na rais wetu na tuendelee kumuunga rais mkono na tuendelee kuchapa kazi. Wananchi, mtu yoyote ambaye anawahi kwenye kazi yake, mtu yoyote ambaye ana kitu kinachomuingizia mapato, hawezi kuongea ongea mambo ya bandari kwa sababu anakwenda kwenye shughuli zake asubuhi, anarudi amechoka. Lakini wale ambao hawaendi kwenye shughuli zao, wao wakiamuka wengine ni pombe, wakiamuka wengine si nini, hao ndio wenye matusi ambao wanakaa kwenye vijiwe. Tuacheni vijiwe, tuendelee kuchapa kazi. Wewe umekwenda shambani, umelima shamba lako kubwa, umsaizi umelima, unavuna, saa ngapi utasema mambo ya bandari? Kwa sababu wewe unaangalia kinachokuingizia mapato. Na Mungu wa mbinguni aendelee kubariki Tanzania na tuendelee kumuunga rais mkono. Na waomba sana ndugu wa Tanzania, rais wetu anachapa kazi, tusimwache kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono. Mimi naomba tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kutembea naye, tuendelee kumshikilia. Mimi nilitoa ahadi yangu na narudia hii ahadi yangu. Ingawa watu waongo nikisema hivi bado wanasema tu uongo. Na tunapomsema rais, tunamuunga rais mkono, kuna watu wanaojitokeza kwenye mitandao wanatupinga, wanatutukana kwamba wewe unasema kama nani. Nitaendelea kusema. Napata upinzani sana ninapoendelea kumsemea rais. Natukanwa, nabezwa, lakini mimi siache. Na ni viongozi tu waliochaguliwa mkoa Mara, na wengine ni waajiriwa. Nikimsemea rais Matusi wanakwenda hata kwenye kawa wanasema. Na mimi nasema nitaendelea kumsemea rais. Na wakitaka nitawataja jina moja moja wanaobeza sana tukimsemea rais. Ya wamekaa tu na mambo ya ufitina, wamekaa na mambo ya unafiki ambayo haina kazi. Yaani tukimsemea rais inawauma, na wao hawana uwezo wa kumsemea rais. Wala hawana mvuto kwa wananchi. Mvuto unakuwa rais, unakuwa kiongozi, unatakiwa hata ukiingia sehemu wananchi wote wanasema huyu mtu ameingia. Wananchi wote wanasisimuka. Ndio maana tumeamua sisi sasa tuko kama watu wane hivi, tuko watano. Sitawataja hao marafiki zangu. Tumeamua sasa sisi kumsemea rais. Sasa mtu asije akauliza ni nani na nani, hapana. Na tumeamua, tuna kikosi chetu, tumeamua tumsaidie mkuu wa mkoa kazi Mara. Tunataka wilaya zote zile mbaya ambayo haijakaa vizuri kwa rais, tutazunguka na kuwaelimisha na kuwasemea. Sisi tumeamua hivyo, tuko kama watano hivi na tutazunguka mkoa wa Mara nzima, na sasa hizi tumeamua kuzunguka. Leo naongea na wewe hapa, mimi niko Rorya. Nilikuja Rorya leo, napiga maneno nikiwa Rorya. Naomba wana Rorya, wana Rorya wote muendelee kumuunga rais mkono. Muendelee kumuunga rais. Msiangalie mambo sijui nini nini, hayo yameshapita. Tusonge mbele kwa kumuunga rais wa Jamhuri ya Muungano mkono Samia Suluhu Hassan. Na najua wilaya zote tunaendelea vizuri. Na mimi nasema hivi kwa kumalizia, usiniangalie mimi kwamba nimesema namuunga rais na wewe unatakiwa umsemee rais. Mimi nikimsemea na wewe msemee. Sio mimi nikimsemea wewe kazi yako kunitukana au wewe kazi yako kunipinga. Na wewe msemee kama ninavyomsemea. Asanteni sana, Mungu awabariki.